4, it says in the name of Jesus. Then Jacob gave Esau bread and lentil stew. And he ate and drank and rose and went his way. Thus Esau despised his birthright. Amen.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake.
Yesu.
Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen.
Amen.
Tunaweza tukachukua nafasi zetu.
May we take our seats.
Mpendwa uliyejaliwa na Mungu kuwa mahali hapa jioni ya leo,
Beloved that was blessed by God to be here tonight,
nimekuja na ujumbe ambao unasema
I came with a message that says,
uchaguzi wa neema ya Mungu.
the choice of the grace of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Uchaguzi wa neema ya Mungu.
The choice of the grace of God.
Kwa habari ya neema,
In the matter of grace,
haihitajiki nguvu ya mwanadamu
it doesn't depend on the power of people
ili mwanadamu apokee kutoka Mungu.
for a person to receive from God.
Lakini neema ni upendeleo wa Mungu
But grace is the love, the personal love of God
ambao hatukustahili.
that we did not deserve.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Neema tunaihitaji kanisa,
We need grace, church.
lakini anayepana neema
But the giver of the grace is God alone.
ni Mungu mwenyewe. Unapoanza kwa mstari wa 20,
When you begin from verse 20,
maandiko yananiambia
the scripture says
aseme Isaka
that Isaac,
alipomchukua Rebeka kuwa mke wake
when Isaac took Rebekah to be his wife,
alikuwa na miaka 40.
he was 40.
Na maandiko yananiambia
And the Bible says
aseme kwa sababu Rebeka alikuwa tasa,
that because Rebekah was barren,
Isaka akamwomba Mungu,
Isaac prayed to God,
naye Mungu akasikia kilio chake.
and the Lord heard his prayer.
Rebeka akapokea ujauzito.
Then Rebekah conceived.
Na ikafika wakati ambapo kukakuwa na msukosuko kwenye tumbo ya Rebeka.
And it got to a point when there was struggles into the womb of Rebekah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Hata Rebeka akasumbuka kiwango, akasema sioni maana ya kuishi.
And Rebekah suffered to an extent that she said, I don't see the importance of living.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yananiambia aseme Rebeka alipoenda kumuuliza Mungu,
The Bible says that when Rebekah went to acquire from God,
Bwana Mungu akamwambia Rebeka aseme mataifa mawili yako tumboni mwako
and the Lord said unto her that there are two nations inside your womb,
na kabila mbili za watu
and two kind of people
zitafarakana toka tumboni mwako,
will fight from your womb.
mmoja litakuwa hodari kuliko la pili,
One will be stronger than the other, and the older shall save the younger.
na mkubwa atamtumikia mdogo. Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kukuwa na position, kuwa mzaliwa wa kwanza
Having a position to be the firstborn
ni neema ambayo hakuna mtu anaweza kuipigania ama aseme napigana niwe wa kwanza.
is the grace that nobody can fight for it to say, I will be the first.
Ni maamuzi ya Mungu mwenyewe, maana Mungu anakuwa na election yake.
It's the decision of God. Because God does the election.
Mungu anapotaka kutenda wema ama anapotaka kupositione mtu fasi ya mzuri, yeye anafanyaka uchaguzi wa neema,
When God wants to do good, or when he wants to position somebody in a good place, God does the election himself.
na neema inakuwa ya wale wenye hawakukalifie.
And the grace belongs to those who did not qualify.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kama tu Mungu anakupendelea,
If God can visit you,
haijalishi au kusoma,
it doesn't matter if you didn't read.
neema yake itakusogeza mbele.
The grace will take you forward.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko Pia
The scripture says
aseme ilipofika wakati ya kuzaliwa,
that when it was time to give birth, hallelujah,
amen, amen, aliyetoka wa kwanza
he that came first
alikuwa ni Esau.
was Esau.
Maandiko yananiambia sema alikuwa mwenye pwale za mingi sana.
The Bible says that he was very hairy.
Mungu alimthamini Esau
God honored Esau
kuwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya Isaka.
to be the firstborn in the family of Isaac.
Amen, amen. Neema ya Mungu ni yote tunayohitaji.
It's the grace of God that we need.
Lakini kama tunashindwa kuelewa maana ya neema ama thamani ya neema kwa maisha yetu,
But if we fail to understand the value of grace in our life,
utajikutana kwamba Mungu amekupatia position
you will find that God has given you position.
kwa sababu wewe hauelewi kwenye walikutia,
But because you don't understand where you are, you will start to do your own thing.
unaanza fanya vyako vyako. Amen, amen.
Amen.
Neema iko na mwanzo na iko na mwisho.
The grace has the beginning and it has the end.
Wakati mlango wa neema inafunguka,
When the grace or door will open,
ni wakati ambapo ujitahidi sana utumikie katika ile neema.
that is the time that you need to try your best to save in that grace.
Maana neema inapokwisha ni pale ambapo resultat inatokaka.
Because when grace finishes, that's when the results come.
Amen, amen. Maandiko yananiambia aseme na wa pili naye akatoka,
The Bible says that the second also came,
ambaye alikuwa na umbo laini,
that had a smooth skin,
alitoka akimshika mwenzake kwenye kisigino,
that came out holding the heel of the brother.
ambaye alikuwa ni Yakobo.
That was Jacob.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Hao ndugu walikuwa tofauti kwa namna ya ajabu.
These people were different in a very surprising.
Maandiko yananiambia aseme Esau alikuwa mwindaji,
The scripture says that Esau was a hunter,
alijishughulisha sana na kupambana na maisha.
that he was busy to fight for life.
Na maandiko yanaambia kwamba Isaka baba yake alimpenda Esau sana
And the scripture says that the father loved Esau so much
kwa sababu ya jitihada ya kupambana kwake.
because he was a fighter.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuwa na qualité mzuri,
You might have a good quality.
unaweza kuwa na uwezo wa kupambana sana,
You might be stronger.
lakini kama hujaelewa neema ambayo iko juu ya maisha yako,
But if you don't understand the grace that is upon you,
utakutana destin yako imeharibika
you find that your destiny is destroyed and has gone to somebody else.
na imehama kwa wengine. Amen, amen.
Amen.
Waliopewa neema wamekataa neema.
Those who were given the grace, they rejected it.
Amen, amen.
Amen.
Esau alipopata hii nguvu ya kusema ya kupambana na kuwa mwindaji,
When Esau got the grace to fight, be a hunter,
aliganye moyo wa baba yake na baba akampenda.
he won the heart of the father, and the father loved him.
Na maandiko yanaonyesha Yakobo alikuwa mtu wa kutulia tu kunyumba,
And the scripture shows me that Jacob was a man who remained at home,
na mama yake akampenda.
and the mother loved him so much.
Alikuwa busy na mafiga sana Yakobo.
He was busy with the kitchen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Unaweza kuwa uko na ile kidogo yako ambayo Mungu alikupatia,
You might have that little that God has blessed you.
kama ukielewa kama hii ni uchaguzi wa Mungu.
But if you understand that this is the choice of God, amen.
Amen, amen. Hatukuitwa sawa sawa, hatuna vipaji vimoja.
We are not called the same. We are not given the same.
Kuna walioitwa kuwa wawindaji,
There are some who are called to be hunters,
kuna walioitwa kuwa wapishi.
and others are called to be cookers.
Amen, amen.
Amen.
Essentiel Mungu akwe venye ukwemo.
The most important thing is that God must be in what you are doing.
Ninapoangalia tabia ya Esau,
When I look at the behavior of Esau,
Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza.
Esau was the firstborn.
Mungu alimchagua awe wa kwanza, lakini ndani ya Esau kusamanisha neema ya Mungu haikukuwepo.
God chose him to be the first. But inside Esau, valuing the grace of God was not there.
Amen, amen.
Hallelujah.
Esau alifikiri ya kwamba gisi niko tu kila kitu kiko sawa kwangu.
Esau thought that everything is okay the way he is.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuwa Mkristo ni kitu kimoja,
To be a Christian is one thing,
na kwenda mbingu nyingine habari.
but to go to heaven is another story. Amen, Amen.
amen. Neema ambayo tuko tunaishi ndani, tuelewe kama Mungu alichagua ya kwamba tukue mwi neema.
The grace we are living in, we should understand that God has chosen us to be in this grace.
Adamu wa kwanza aliposhindwa katika bustani ya Edeni,
When the first Adam failed in the Garden of Eden,
na uhusiano wetu na Baba ukakatika,
and our relationship with the Father ended there,
ilibidi Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo
it took the second Adam, who is Jesus Christ,
asimame na alete neema juu ya maisha yetu.
to stand and bring the grace upon our life.
Na hii neema iko kwa bure.
And this grace is not for free.
Hii neema iko ili tupate kuitumikia.
This grace is there so that we can save.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye anajua kwamba kuishi kwake ni neema,
A person who understands that for him to live is the grace,
anajua namna gani ya kumkamata Mungu.
they know how to take God.
Mtu ambaye ametembelea kwenye mahospitali akaona wenye walikata miguu na yake iko,
A person who has gone into hospital and saw people who were caught, the legs were amputated, but he has.
au kuchangia kitu juu mguu yako ikuwe pale, lakini ni neema ya Mungu katika uchaguzi wake ameamua ya kwamba kwa wakati kama na huu, huyu ndugu hii miguu yake ina uwezo ya kumkimbiza wai mu presence yangu.
You did not contribute anything, but it is the grace of God. In the choice, he has chosen that that you keep your legs to run into the presence of God.
Lakini wengi wana miguu hawaelewi kazi.
But many have their legs, but they don't understand the
Utayari wa injili hauonekani katika neema.
readiness of gospel is not found.
Tunahitajika kusimama kwa sababu hatukuombaka juu neema ikuye.
We need to stand because we did not ask for the grace to come.
Hakuna nguvu ya ndugu juu ilifanya Mungu atupatie saa kama na hizi.
There is no power of a relative that has given us the grace.
Katika neema hiyo ni lazima tuifanyie kazi.
In that grace, we have to work for it.
Amen, amen.
Hallelujah.
Esau alikuwa na Mungu alimubariki kuwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza.
Esau was blessed to be the firstborn.
Kukuwa héritier mfamilia inakuwa inamfanya mtu akamate vya mingi sana.
To be a richer in the family, it allows you to hold a lot.
Kuwa mzaliwa wa kwanza, baba anakuwa na mipango ya mzuri kwanza kwa héritier wake mwenye atabakiana vitu.
To be a firstborn, the father always have good plans first with the firstborn.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yananiambia aseme ilifika wakati ambapo Esau alikuwa kuwinda, anakuya anachoka sana,
The scripture tells me that it got to a point when Esau went to hunt, and when he came, he was very tired.
na akakutana Yakobo alipiga mchopo ya nguvu sana.
And he found that Jacob had cooked a good soup.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akamwambia Yakobo, ndugu yangu, nakaribia kufa, nisaidie kwa chakula yako.
And he said, my brother Jacob, I'm dying, I'm starving to death. Give me food to eat.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yakobo kumbe naye hitaji yake ni kubeba mzaliwa wa kwanza.
But Jacob's own prayer was to get that birthright.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unaweza ukadharau kwenye Mungu alikutia,
You can neglect where God has put it.
kumbe pale kwenye uko ni hitaji ya mtu mwingine hapo nalia nikuwe kama fulani.
Not knowing that where you are is a prayer request of somebody to be there.
Unaweza ukadharau baraka ambazo Mungu alikupatia,
You can neglect the blessings God has given you.
hata ikuwe saa rande ambayo Mungu alikupatia ku journée ya leo, na kuambia kuko mwenye akuona hata kingorongoro leo, maombi yake ni kwamba nikuwe kama fulani.
Even if it's 100 that God has given you today. I can tell you that there's somebody who did not see one rand. And his prayer is to be like you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Akamtia Esau mu examen.
And he put Esau in that test.
Amen, amen. Na Esau kwa sababu akujua thamani ya neema iliyokuwa juu ya maisha yake,
Hallelujah. And Esau, because he did not understand the value of the birthright upon his life,
akamwambia ndugu yake mdogo yake,
he said to his brother, his younger brother, I am about to die.
mie nakaribia kufa, sioni maana hata yeye kukuwa mzaliwa wa kwanza.
I don't even see the importance of being the firstborn.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kwa ajili ya vitu vidogo, watu wengi wanachafua neema iliyo juu ya maisha yao kwa sababu ya problème ya siku moja.
Because of little things, many people reject the grace upon their life. Because of a problem of one day, many, many people Insults the name of the Lord.
Watu wengi wanatukana jina la Bwana. Amen, amen.
Hallelujah.
Neema ya Mungu inatosha kwa maisha yetu.
The grace of God is enough for our life.
Yale ambayo Mungu ameweka katika mikono yetu inampatia Mungu nafasi ya kutuongezea zingine siku, kama tukijua ni neema gani iko juu ya maisha yetu.
That which God has put in our hands, it gives God the right to continue putting us on the right position.
Amen, amen.
Hallelujah.
Esau akauzisha
And Esau sold
haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
his birthright to be the firstborn.
Amen, amen.
Amen.
Katika presence yako unaweza ukadharau yenye Mungu alikupatia,
In your presence, you might underestimate that which God has given you.
lakini kama Bwana akufungua macho ya roho, utaelewa ya kwamba wewe ni mchaguliwa katika neema ya Mungu.
But if God can open your spiritual eye, you will understand that you are a chosen in the grace.
Utaelewa kwamba yote unayoyatenda hakuna nguvu yako, lakini ni neema ya Mungu.
And everything you do, there is no your contribution, but it's the grace of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Unapokuwa mwaminifu katika neema ya Mungu, hata kwa madogo tu, Mungu anakuwa anakutrust na vya mkubwa huko mbele.
When you are faithful in the grace of God, even on the little, God will trust you with a lot of things there ahead.
Esau alipoteza
Esau lost
ile neema iliyokuwa juu ya maisha yake kuwa mzaliwa wa kwanza.
the grace that was upon his life to be the firstborn.
Hakujua kama kesho yake itakapofika wakati ya kupata baraka za baba, atakuwa ameshindwa tayari, kwa sababu amekiri mbele ya mdogo wake kwamba ninakuachia wewe unakuwa mkubwa.
He did not know that tomorrow it will come to a time of receiving the blessing. He will be a failure already. Because he had proclaimed before his younger brother that I'm giving you, you are now the older one.
Sasa mpendwa uliye mahali hapa leo,
Now you, brother who is here,
usipuuzie neema iliyo juu ya maisha yako.
never underestimate or despise the grace in your life.
Usipuuzie kale ambako Mungu amekatia mikono yako.
Do not underestimate that which God has put in your life.
Yawezekana unapoona ni kidogo, lakini katika uchaguzi wa Mungu, Mungu aliona ya kwamba hiyo ndiyo inakustahili na inakufaa.
You might see it to be small, but in the choice of God, God saw that that is what is important to you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ulichokipata kwa neema, mpendwa, kitunze katika neema ya Mungu.
That which you found by grace, keep it in the grace.
Amen, amen.
Hallelujah.
Vyenye ulipata kwa neema ya Mungu, ukipenda kuvitunza katika mwili ama katika dunia,
That which you found in the grace of God, if you want to keep them in the flesh,
utajikuta unavuna uharibifu.
you will find that you have harvested destruction.
Lakini neema ya Mungu ukitunza katika roho,
But the grace of God, if you can keep it in the spirit,
uzima wa milele ni sehemu ya maisha yako.
eternal life is part of you.
Watu wengi wamepewa neema
Many people are given the grace
ya kuongeza hata miaka,
to have even more years,
lakini wanashindwa kusimama presence ya Mungu.
but they fail to stand in the presence.
Nimekuja tu kuamsha hasira takatifu leo,
I have come to waken up a spiritual anger
uelewe ya kwamba vyote vyenye uko unafanya
to understand that everything you are doing is by the grace of God.
ni neema ya Mungu. Usifikirie kwamba kuko hata elimu yako yenye inasaidiaga juu ufanyikiwe.
Do not think that there is even a contribution of your own knowledge for you to succeed.
Unapofikiri ya kwamba nilipata hivi ni juu ya nguvu yangu ama najua kazi,
When you think that you found what you find because of your strength and because of your work, is foolishness.
hiyo ni ujinga mpendwa. Amen, amen.
Hallelujah.
Utakapoelewa neema ya Mungu, utamtumikia Mungu sasa vile kesho hautakuwa.
When you understand the grace of God, you will serve the Lord like tomorrow you will never.
Utasema kama Daudi, nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Mungu,
You will speak like David to say, I was happy when I was told to go to the house.
kwa sababu neema ya Mungu ndio maisha yako.
Because the grace of God is your life.
Ninapoangalia katika Marko Mtakatifu sura 10 na mstari wa 31.
In
Marko
Mark chapter 10, verse 31, hallelujah.
1. Amen, amen. Maandiko yanasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
The scripture says, but those who are the first will be the last, and those who are last, they will be the first.
Ni neema ya Mungu tu njo inaweza kumtoa mwenye alikuwa wa mwisho akuwe wa kwanza.
It is the grace of God only that can make the last to the first.
Ni neema ya Mungu ndio inafanyaka ule ambaye dunia iko nachekea akuwe naye na ushuhuda ya kusema ya kwamba Mungu amenitendea.
It is the grace of God that can do the one that the world is laughing at to have a testimony and say that God has done for me.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walio wa kwanza leo Yawezekana wanaona kama wamemaliza,
The first ones Probably they think that they are finished.
lakini wakijua ya kwamba neema ya Mungu ndio iliwatia wakuwa wa kwanza,
But if they know that the grace of God has made them to be, God will be the first one in their life.
Mungu atakuwa wa kwanza wa maisha yao. Tunaona wengi wanapokuwa katika matatizo
We see a lot of people when they are in trouble.
wanamtafuta Mungu kwa bidii, hawakosi vipindi vya maombi, hawakosi kanisa, lakini wanapopata tu wanafikiri ya kwamba ni maombi yangu ndio ilinipatia.
They look for God. They don't miss prayer session. They don't miss church. But when they find, they think that it's their prayer that has done.
Sio maombi yako ndiyo ilikupatia, lakini neema ya Mungu ndiyo imesema.
It is not your prayer. It is the grace of God that has spoken.
Neema ya Mungu imekupendelea wewe kuliko wote duniani.
The grace of God that has loved you more than others.
Amen, amen.
Amen.
Unapopata majibu usifikiri ya kwamba jirani yako hana mahitaji.
When you receive answer, do not think that your neighbor doesn't have prayer.
Kuna watu ambao wameomba miaka 5 majibu haikui, lakini wewe ulimuita Mungu akakujibia.
There are others who are 5 years praying and the answers don't come. But you called God and God answered you.
Ni neema mpendwa.
It is the grace.
Usijisifu ya kwamba aseme juu niko mkamilifu ama mtakatifu.
Do not think that because you are holier, that's why you will answer.
Neema ya Mungu iko juu ya kila kitu.
The grace of God is upon everything.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tushikilie sana kujua kama ni neema vyote vyetu tuko nayo.
Let us hold more to know that the grace of God we have.
Ukijua kama Mungu alikuchagulaka tangu ulikuwa mtumbo ya mama yako, akakuweka kando ya kwamba wewe ni nabii wa mataifa, wakati ulikuwa hujui kama utazaliwa Kongo ama wapi, Mungu kwa neema yake alikuchagua.
If you know that God chose you when you were in your mother's womb, and He put you aside to say you will now be prophet when you did not even know where you will be born, God of grace chose you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maana mahali ambapo uchaguzi ulionekana ni pale ambapo Rebeka alienda uliza Mungu,
Because the place is where choice took place. It is when Rebecca went to ask God,
mbona mimi nateseka, nini inaendelea?
I am suffering in my womb, what is going on?
Bwana Mungu akamwambia, unabeba taifa mbili ndani yako na zitapigana ndani ya tumbo yako, mkubwa atamtumikia mdogo.
And the Lord said to her, that you are carrying two nations inside you, and they will fight inside you. The older will save the younger.
Amen, amen.
Hallelujah.
Neema ndiyo imechagua ya kwamba Esau atatumikia Yakobo.
The grace shows that Esau will be a servant to Jacob.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo maana kanisa tushikilie katika neema.
That's why, church, let's hold the grace.
Vyote ambavyo Mungu anavyotutendea vikiwa ni neema, huyu Mungu ndio mwenye atakuwa namba 1.
All that God is doing for us, if it's the grace, this God will be number one.
Hatutatiaka vyetu mbele ya Mungu kwa sababu tunajua kama ni neema tu.
We will never put our own things in front because we know it's the grace.
Wokovu tulioupata ni neema.
The salvation we have is the grace.
Amen, amen.
Amen.
Yesu Kristo kuacha kiti cha enzi na kukuya
For Jesus Christ to leave the throne,
ni katika uchaguzi wa Mungu Baba aliposema ni mtume nani,
it is in the choices of God. When he said, whom shall I send?
na Yesu akasema nitume Baba ili niende kukomboa mwanadamu aliyepotea.
Jesus said, send me so that I can save the mankind that is lost.
Tukijua kama wokovu ni neema,
If we know salvation is the grace,
hata mbona ya kujivunia Wakristo, hata mbona ya kupigana, hapana, kwa sababu vyote tunavyovitenda ni upendeleo wa Mungu ambao hatukustahili.
we will not have to boast about it. We will not have to fight. Because all that we do is the love of God that we did not deserve.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Neema ya Mungu inatusemeaka hata wakati hatuko.
The grace of God speaks for us even when we are not there.
Amen, amen.
Amen.
Katika Samueli wa kwanza sura 16 na mstari wa 11, maandiko yananiambia aseme nabii Samueli akamwambia Yese
In 1 Samuel chapter 16, verse 11, the scripture says that Samuel said to Jesse,
aseme, je, hawa ndio watoto wako wote?
are all your children here?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika uchaguzi wa wanadamu,
In the choices of people,
Daudi hakuwa muliste ya wale ambao watakuwa presente mbele ya mtumishi wa Mungu.
David was not among those who will be presented to the servant of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Lakini wakupita walipita kurongo.
But those who were supposed to come, they came.
Lakini mtumishi wa Mungu akauliza, je, hawa njoo wote?
But the servant of God asked, are this all?
Aliyekuwa anasaulikiwa na wanadamu, neema ya Mungu ikamkumbuka.
He who was forgotten by man, then the grace of God remembered him.
Ndipo Yese akasema, Ya kwamba kuna mmoja mdogo wao anachunga kondoo huko.
And Jesse That there is one who is their younger brother is looking after the cattle.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Daudi alikuwa huko mbali, lakini neema ya Mungu ilimleta ili apokee iliyo sehemu ya maisha yake.
David was very far, but the grace of God located him so that he can receive that which is his.
Na alipofika pale alikubaliwa na Bwana na utukufu ukamrudilia Mungu.
And when he arrived, he was accepted by God, and the glory went back to Jesus.
Nimekuja kuambia mpendo uliye mahali hapa, haijalishi dunia inasema nini kwa ajili ya maisha yako, haijalishi dunia inakusaulika, neema ya Mungu itakutoa kwenye uko ili urithi iliyo baraka yako.
I came to tell you, beloved, it doesn't matter what the world is saying. It doesn't matter how you are forgotten, but the grace of God, it will take you from where you are so that you can inherit your blessing
Neema ya Mungu itakusogezea baraka ambayo ilikuwa nazuiliwa na wanadamu.
and bring the blessing that which was stopped by people.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Haijalishi uko wapi,
It doesn't matter where you are.
haijalishi uko mazingira gani, neema ya Mungu ina uwezo wa kutoa Lodebari na unakaa kwa meza ya wafalme.
It doesn't matter which condition you are in. The grace of God can took you from Lodebar and sit on the same table with the king.
Ni neema tu ya Mungu ndio inaweza ya kuinua huduma yako, hata marais wanakuja kutafuta msaada kwako.
If the grace of God can elevate your ministry, and the kings will come to look for help from you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa mwantourage ya watu ambao waliokoka
Be in the surrounding of people who are saved is a grace.
ni neema. Kupokelewa na mtu ambaye anamwogopa Mungu
To be received by someone who fears the Lord is the grace.
ni neema. Amen, amen.
Amen.
Labda unaweza kuwa tu hauelewi kama ni neema.
You might not acknowledge the grace.
Kuna watu ambao walikuwa wanamwogopa Mungu huko Kongo,
There were people who were fearful to God in Congo.
lakini kwa sababu alipokelewa na mtu ambaye ana hoga ya Mungu,
But because they were received by someone who does not have the fear of God,
akaderute njia yake na akapotoka, akapotea katika dunia.
they lost their way and they lost sheep right now.
Unapojikuta mfamilia ya watu ambao ni wa Mungu waenda mbingu, elewa ya kwamba hii ni neema na inanibidi niitumie kwa makini sana ili nisipate kuipoteza.
When you find yourself in the family of people of God, you must understand that that is the grace. And I have to use this grace well so that I do not lose it.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen kanisa.
Hallelujah.
Kuwa jeune garçon ama jeune fille mwenye anaogopa Mungu ni neema.
To be a young man or a young lady who fears God is a grace.
Tuona vijana wengine wakamatiki hawaeleweki.
Because we have other youth who you can't understand them.
Mungu amewapea neema ya kuongeza siku, lakini wanashindwa kuhesabu siku za maisha yao katika Bwana.
God gave them the grace to increase the days, but they fail to understand.
Mwenye busara ni yule ambaye ajificha katika Bwana. Mwenye busara ni yule anayejificha katika Bwana.
The wise man is the one who hides themselves under the Lord.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kuwa mtumishi wa Mungu ni neema.
To be a servant of God is the grace.
Kufagia kanisa ni neema.
To clean the church is the grace.
Na viko na mwanzo na mwisho.
And you also have the beginning and the end.
Utumishi haiko sema itakaa, ni kwa muda ambao Mungu ameamuru.
Servanthood is not there forever. It has a time where it will end.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ile muda ambao Mungu amesema katika hii neema yangu ninakutaka uhubiri mataifa, simama na ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu ili utende yatakayompendeza Bwana wa kazi.
That time that God has said, in this my grace, I want you to preach nations. Stand up and do the will of God so that you can do that which will please God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ile neema ambayo Mungu anakupatia usicheze nayo kanisa.
That grace that God has given you, don't play with it.
Ile wito ambao Mungu amekupatia usichukue kawaida.
That calling God has given you, don't take it for granted.
Usifanane na Esau ambaye alipewa haki ya mzaliwa wa kwanza lakini akaidharau.
Don't be like Esau, who was given a promise, a grace of being the firstborn, but he despised it.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen kanisa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Neema ya Mungu inahitaji tuitunze katika Bwana.
The grace of God, we should keep it.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Neema ya Mungu tuipane bien, kwa sababu ni kitu ambacho hatukukipata kwa nguvu zetu, hapana.
We should hold it tight because it's something that we do not receive by our own power.
Ni Mungu ndiye ameamua ile tu.
It's God who has decided.
Acha nichukue kwa mfano
Even let me take an example.
neema ya kuamka asubuhi.
The grace to wake up in the morning
Sio maombi yako ndio yatupana ule asubuhi,
is not your prayer that wakes you up in the morning.
sio mafungo za mingi ama nguvu za mingi ama kuhubiri sana.
It's not the fasting or singing or prayer or word that wakes you in the morning.
Maana kila Aone tena asubuhi.
So let me increase that you see me.
Ni neema tu ya Mungu.
It's the grace of God.
Amen, amen. Maana watumishi wa nguvu wako wanaondoka, neema yako inaisha.
Hallelujah. Because many servants are departing, the grace is gone.
Wale waliofanya miujiza ya mingi wako wanaondoka.
Many people who have done great miracles, they are going.
Sasa wewe ukipewa nafasi ya neema hata ya siku mbili ama ile semaine,
Now, if you are given the grace of 1 week or 2 days,
hakikisha unamarkia mbingu ya kwamba kuna ambasaderi mwenye ako pale.
make sure that you mark heaven in heaven that there is an ambassador of heaven that is here.
Kwa siku za maisha yake yote ametenda vema.
In the days of his life, he has done good.
Kuondoka duniani sio problem,
Departing from this earth is not a problem.
lakini namna gani umetembea katika neema ndio shida.
But how did you do it? That's the problem.
Amen, amen.
Hallelujah.
Heri mwisho kuliko mwanzo.
Better is the end than the beginning.
Kama katika neema ambayo umepewa
If in the grace that you are given, you are doing the will of God, you are holding what you have, you are fighting a good battle, I can assure you that you are blessed.
unafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, unashika ulicho nacho, unapiga vita vizuri vya imani, ninakuhakikishia wewe ni muheri, maana atakwenda kwako ulimwengu utatikisika ya kwamba kuna mtu aliyetumia neema vizuri, kuna mtu aliyesimama upande wa Mungu, kuna mtu ambaye alitangaza injili ya kweli wakati vita na mpiga, lakini alisimama upande wa Yesu.
Because even your departure, the world will shake that there is somebody who has served the grace. Somebody who stood up on the side of God. Somebody who had the true gospel. When there was a great battle on him, but he stood on the side of God.
Amen, amen.
Amen.
Waalikwa harusini wakataa mwaliko.
The invitee at the wedding, they rejected the invitation.
Ninapotazama katika Mathayo 22 na mstari wa 5.
Looking into Matthew 22, verse 25, verse 5.
Mstari wa 5. Amen, amen.
Hallelujah.
Yesu Kristo anapana mfano.
Jesus Christ is giving an example
Asema ufalme wa Mungu utafanana na mfalme ambaye amefanya karamu.
that the kingdom of God will be like the king who had a feast.
Amen, amen.
Hallelujah.
Na kawaalika watu ambao ni waalikwa.
And invited people who are invited there.
Waalika wakakataa kuja.
And they refused to come.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mwaliko wa kwanza ni kwa Wayahudi.
The first invitation is to the Jews.
Yesu alipokuja hakukujia sisi mataifa, aliwajia taifa ya Israeli.
When Jesus came, he did not come for us, but he came for the nation of Israel.
Na maandiko yanasema aseme walipokataa kuja kwa mara ya kwanza,
And the Bible says, when they refused to come for the first time, that the same king, he said to his servants,
aseme mfalme huyu akawaambia watumwa wake, mwambie kwamba nimechinja ng'ombe nzuri, nimeandaa kila kitu,
tell them that I slaughtered a fat cow and I prepared good feast, let them come.
uwaambie waje. Amen, amen.
Hallelujah.
Wayahudi kisha kufa kwa Yesu Kristo akufufuka,
And the Jew, after the death of Jesus Christ,
wa mitume walifanya mwaliko hatari,
the disciples did invitation.
lakini si wote ambao wamekubali.
Not all accepted the invitation.
Na maandiko yanasema kwamba wakawaua hao watumwa.
And the Bible says they killed them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika neema, wale wanaotumika katika neema, inafika kiwango vita inatomboka hata maisha kuwa hatarini.
In the grace, those who serve in the grace, it gets to a point when even their lives to be in danger.
Na yalipotokea hayo, maandiko yanasema kwamba mfalme wao alipoona waalikwa wanakataa kuja, iliyo taifa ya Israeli,
And when it happened, the Bible says when the king saw that they didn't refuse to come,
akaamuru ya kwamba
he ordered that they should go to the street and invite those who were not on the list.
waende barabarani waalike wenye wako kumpango. Amen, amen.
Hallelujah.
Unafanya karamu, unafungua mlango wa neema, unataka wainvite bashere wafike,
They made a feast, and you open the door of grace, and you asked for the invitee of a honor to come.
wanakataa kuya.
They refused to come.
Unatumana mwaliko wa pili, wanaua na wenye ulitumana.
And you send a second invitation, they kill those you sent.
Hata mfalme akaamuru kwamba hata mgini yao wailunguze. Ndio iliyotokea kwa Yerusalemu.
And the king ordered that they should burn their city.
Ni hapo wajeshi wa Warumi walienda kuharibu Yerusalemu.
And the armies of Rome went to destroy Jerusalem.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mfalme alipoona inatokea vile akasirika sana,
When the king saw that happening, he was angry.
akasema karamu inakuwa tayari, mwende mubalete hata wenye bastahili bakuye, basi tuju visiharibike.
And he said that the feast is ready. Bring even those who did not or who deserve to come, so that our preparations will not Wasted.
Ndipo Yesu alitugeukia sisi mataifa, sisi ambao hatukuwa mprograme, akatujia akatualika kwenye karamu yake, tukakaa kwenye meza ya heshima.
Then Jesus turned to us, we who were not in the program. He brought us and invited us. We sit on the table of honor.
Amen, amen. Nimekuja kutangazia mpendo aliye mahali hapa ya kwamba wakati wa neema huu ni ile wakati ambapo tumealikwa kukaa kwenye meza.
Hallelujah. I came to proclaim to you, beloved, that in this time of grace, it is the time when we are invited to come and sit on the table.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kaa kwenye meza la Bwana Yesu Kristo.
To sit on the table with Jesus Christ.
Ni pale anasema njoni tusemezane.
That is where he said, come, let us talk.
Yesu anapokukokota kwake katika neema yake, ana nia ya kwamba ubadilike, ana nia ya kwamba umufanane, ana nia ya kwamba utende yaliyo mapenzi yake.
When Jesus is bringing you to him, in his grace, he said, you should change. He said, you should look like him. It is aiming that you should do his will.
Amen, amen. Maana maandiko anasema aseme si wote waniitao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu.
Hallelujah. The scripture says that it's not all who are calling Lord, Lord, that will enter the kingdom of heaven.
Amen, amen.
Hallelujah.
Lakini wale wanaotenda mapenzi ya Mungu.
But those who are doing the will of God.
Lakini wengi wanacheza na neema hii.
And many are playing with that grace.
Katika Mathayo 22 unashuka chini,
In Matthew 22 going down, the scripture says
maandiko yananiambia aseme karamu ilipoyala watu,
that when the feast was full,
mfalme akakuja kuangalia sasa wainvite.
the king came to see the invitees.
Kumbuka ni yeye ndiye amewaita wabaya na wema.
Remember, he's the one who invited them, the good and the bad.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yesu anapowaita watu waje kwake, hawataki tu watu wema, hapana.
When Jesus invites people to come, he's not looking for good people only.
Anawaita wabaya na wema, ili wale wabaya nao watengenezwe kuwa wema.
He also brings the bad so that even the evil can be fixed, amended, and be made good.
Amen, amen.
Hallelujah.
Alipoingia kwenye karamu, mfalme wa karamu anaingia, aseme katika wale watu akamwona mtu ambaye havai vazi la harusi.
When he entered into the party, the king of the party, he said that among those people, he saw a man that was not dressed in the code of the wedding.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mtu ambaye aliikala mkanisa miaka
A person who sat in the church for a long time, but is not changing.
lakini habadiliki. Mtu ambaye ameonywa kwa neno la Mungu, matendo yake ni yale yale.
A person who was warned for a long time, but he remains the same.
Alipofika pale mfalme akamuuliza, rafiki, uko hapa tu mbona ufanani na wenzako?
When he arrived there, he asked him, friend, how are you? You don't look like others.
Amen, amen.
Amen.
Jitahidi katika neema ya Mungu kubadilika.
Try your best in the grace of God.
Jitahidi katika neema ya Mungu kumpendeza Mungu.
Try your best in the grace of God. Please the Lord.
Usibakie ule ule mtu wa maprobleme, usibakie mtu wa kushinda mzambi kila leo, lakini wa mtu ambaye umegundua siri ya kufua mavazi yako katika damu ya mwana kondoo.
Not remain that very same person of a lot of problems who stays in the sin every day, but be a person who discover the secret of washing the clothes in the blood of the Lamb of God.
Na mfalme alipofika akasema, huyu hafanani nao.
And when the king arrived, he said that this one is not like others.
Akaamuru ya kwamba mfunge kamba huyu, mumutupe huko nje, pale ambapo kunapokusaga meno na kulia.
Tie him up and throw him outside where they are crying and grinding their teeth.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Tusicheze na neema ambayo tumepewa, lakini neema tuifanyie kazi.
We must not play with the grace that we are given, but let us do the work of the grace.
Amen, amen kanisa.
Amen.
Naenda kumaliza.
I am finishing.
Kuna funguo 7
There are 7 keys
za kutuwezesha katika kudumu katika neema ya Mungu.
that can help us to stay in the grace of God.
Leo tutaongea tufunguo 2.
Today we'll talk about 2 of the keys.
Hizo zingine tutaziongea Dimanche.
The others will talk about them on Sunday.
Amen, amen kanisa.
Hallelujah.
Amen, amen kanisa.
Amen.
Funguo ya kwanza ni shika sana ulicho nacho.
The first key is hold on to what you have.
Katika neema ambayo umepewa na Mungu, ile karama ambayo Mungu alikupatia, shika sana asije mtu atakubeba venye uko navyo.
In the grace of God you have, that gift God has given you, hold on unto it so that nobody should come and take away what you have.
Shika sana, shetani asikunyang'anye venye uko navyo.
Hold on so that the devil cannot take it from you.
Watu wengi katika neema wanatembelewa na shetani.
Many people in the grace, they are deceived by the devil.
Wakati neema imekubali, wakati huduma imekamata, ni pale ambapo utapata masapota na giza.
When the grace is there, when ministry is there, that's when you will have a lot of supporters from darkness telling you that will help you.
Wanakuambia tutakuinua, tutakupandisha maisha, maisha yako ni ya bongo.
We will elevate you. Your life is not good.
Amen, amen.
Amen.
Kama uelewi neema iliyokupandisha, utajikutana umeanguka mtego
If you don't understand the grace, The man that represents heaven.
Mbingu. Amen, amen.
Hallelujah.
Funguo ya kwanza katika neema, shika sana ulicho nacho.
The first key is to hold on to what you have.
Vile vile Mungu alikupatia ni neema yake tu.
The things God has given you is the grace only.
Ile talanta yenye Mungu alikupatia unaifanyisha nini?
The talent that God has given you, what are you using it?
Wengine wamezika talanta zao, wengine wanasema sio wakati hii ya kumtumikia Mungu, ni wakati ya kukaa chini.
Others are buried their talent. Others are saying it's not yet time to serve God. It's time to I came to proclaim that in the grace of hold on to what you have.
Lakini nimekuja kutangazia leo, katika neema ya Mungu, shika sana ulicho nacho, kipaji ambacho uko nacho kimfanyie Mungu kazi, maana utakapoondoka duniani matendo yako yatafuatana na wewe, ya dunia vitabakia, lakini kazi uliyofanyia Mungu zitafuatana na wewe.
The gift you have, let it use for God. Because when you leave the earth, your actions will follow you. The things of the world will remain, but the works you did for God will follow you.
Shika sana ulicho nacho.
Hold on to what you have.
Amen, amen. Funguo ya pili nataka kumalizia hapa
Hallelujah. And number two
ni sifa na maabudu.
is the praise and worship.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika neema ya Mungu ndio mwenye mtu anakuwa anaonekana kama ni mwabudu wa kweli ama ni wa uongo.
In the grace of God, that is where a person will be seen whether is a true worshiper or not.
Amen, amen. Maana maandiko anasema aseme saa imefika na saa njoo hii leo, Bwana anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu yeye katika roho na kweli.
Hallelujah. For the scripture says, the time has come and the time is now. The Lord is looking for the true worshiper who will worship him in truth and in spirit.
Amen, amen.
Hallelujah.
Inawezekana kipindi cha sifa na maabudu watu wengine wanakamata kama ni michezo.
It's possible that when it's praise and worship, some people, they think we are joking.
Amen, amen.
Amen.
Wakati ya sifa na maabudu ni wakati wa kumuonesha Mungu ya kwamba ni neema yako tu, na unacheza saa mwenye hauko sawa.
When it's time for praise and worship, it's time for us to show God that it's only your grace. And you dance like you have lost your mind.
Mfalme Daudi alikuwa anaelewa siri ya neema.
King David understood the secret.
Amen, amen.
Hallelujah.
Alipomchezea Mungu mpaka majirani panike kaingia.
When he danced for God, even the neighbors got panicked.
Watu wanauliza, eske njoo huyu mfalme mbona anajisahau?
They began to ask, is this the king? He has forgotten himself.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika neema ya Mungu watu wanakuja wanajifanya mashefu.
In the grace of God, people come here and pretend as if they are the king.
Unakutana mtu anaingia kanisani kama mfalme.
And the person will be entering here as if he's the one that we came to worship.
Mungu ni wa wivu.
God is jealous.
Wakati wa sifa ni lazima usifu kama mtu anaelewa kama ni neema tu.
The time of praise. You have to praise like somebody who understands that it's grace only.
Unaona wengine watu wakati ya sifa
And you see other people, the time of praise, it's like you don't understand what he came to do here.
ni kama elewa nikiafanya nini kanisani, anakujama au anaangalia sasa.
He's looking.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mbinguni hautapaweza kama uko wa vile.
In heaven you will not make it.
Amen, amen.
Amen.
Mbinguni ni sifa na maabudu ndio kazi.
In heaven is praise and worship. That is the way.
Kama Tupatupa alishindwaka
If Tupatupa fell,
ni kwa sababu naye kosa alikuwa mvivu wa sifa na maabudu.
it's because he was lazy to praise.
Alizoea kucheza makabare, lakini hapo kuja wakati ya kumtukuza Mungu, anasema niko boring.
He was used to dance in the bar. But when it was time to praise God, he said it is boring.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Tujifunze namna gani ya kusifu Mungu.
Let's learn to praise and worship.
Watu waliotoka mneema ni mtu ambaye hata kama ni rais ana uwezo wa kusifu na kucheza hata kama alichanganyikiwa.
Those who came from the grace, even if he's a king, he can praise and dance and they think that he has run out of his mind.
Amen, amen. Lakini wengine watu wanacheza na kipindi kama hicho.
Hallelujah. But other people,
Amen, amen.
hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kusifu na kuabudu ni neema.
Praising and worshiping is the grace.
Maana maandiko yanatuambia katika Zaburi
Because the Bible says in Psalm that each one that has the breath, let them praise God.
aseme kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Inamaanisha wafu hawana droit ya kusifu.
It means the dead has no right to praise.
Amen, amen.
Hallelujah.
Pumuzi ikitoka huna droit ya kusifu.
When breath is gone, you don't have right to praise.
Mungu hatarajii sifa za wamesha kufa.
God is not looking for the praises of those who are dead, but God is counting on those who are alive.
Mungu anaamuru katika neema webako hai ndio wasifu. Sasa wewe ukielewa ya kwamba hii pumuzi tu ni lazima kuchezea Mungu wangu, ni lazima niombe kwamba Baba unastahili, maana mwili ikilala ina kazi tena,
So that you say the breath I have, I have to dance for God. I have to say, God, you are worthy. Because when this body is sleeping, it got no job.
ni emballage tu, ni envelope, sio kitu.
This body is in an envelope only.
Unakutana mtu anajikamata, mimi ndio mkubwa, siwezi nikacheza.
And you see people Pretending like they are the boss.
Nina duka za mingi, niko na masalo za mingi.
I have much more of business.
Inapofika wakati ya kusifu, ilikuwa nijiheshimu.
And when it's time to praise, I'm dancing with charisma.
Mpendwa, uelewi neema iliyo juu ya maisha yako.
My dear, you don't understand the grace.
Kama ungeelewa neema yako juu ya maisha yako na venye Mungu anakupigania na wewe kama nikushindia, utamtukuza yeye, maana yeye ndiye vyote kwa maisha yako.
If you will understand the grace of what God is fighting for you, you will praise Him because He is worthy of your life.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sifa na maabudu. Acha nikuoneshe maana ya sifa nimalize.
Praise on worship.
Tuko hiyo fungu la pili tunaenda kumaliza, tatambuka hapa.
Let me give you the meaning of praise and I finish there.
Sifa ni nini?
What is praise?
Sifa ni hali ya kuonesha shukrani
It's the way of showing appreciation and happiness before God.
na furaha mbele za Mungu. Amen, amen.
Hallelujah.
Kusifu ni kitu kimoja na kuabudu ni kitu kimoja kingine.
To praise you want, and worship is another thing.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukisifu tu unaachia pale,
If you praise and stop there, it's not enough.
haijatosha. Mungu anasubiria fungo hizo zienee, usifu na kuabudu.
God is waiting for it to complete praise.
Na huwezi ukasifu kama hujaelewa maana ya sifa ni nini.
You cannot praise without understanding the meaning of grace.
Kama una moyo wa shukurani utasifu tu.
If you have a heart of appreciation, you will praise.
Kama furaha ya Mungu wa maisha yako utasifu tu.
If the joy of God is in your life, you will have to praise.
Amen, amen.
Amen.
Tuko na kanisa inapenda watu wa kucheza sana.
We have a church that has been
Wakati ya sifa tuko 100%, tuko active.
When it's time to praise, we are 100% active.
Watu wanaruka, utabakia, sitabakia, sawa.
People are dancing.
Amen, amen. Ndio utabakia. Inapofika saa ya maabudu,
When it's time to worship,
kila mtu anakamata position, wakusinzia kwa telefone wote. Nimetarajia kama watakuwa hapa, lakini watanisikia.
Others start to sleep and lose and praise.
Kusifu hayatosha. Ulikuwa ujue kama Mungu anatarajia sifa na maabudu yenyewe.
Praise is not enough. God is expecting you to praise.
Wewe ukirukaruka na jishofe,
When you jump and warm yourself,
umeelewa kwanza hiyo maana tu ya sifa ya kwamba ni yale ya kushukuru na kuwa na furaha. Njoo unaelewa.
you will have to understand that praising is to appreciate and to be joyful.
Kiongozi wa maabudu anapokuja,
When the leader of worship comes,
Mungu anatarajia kwamba nataka nione waabudu halisi.
God wants to see the worshipers.
Nataka nione mioyo inakuwa najimimina kwangu.
I want to see the hearts that pour out.
Acha nikupatie maana ya maabudu animalize.
I want to give you the meaning of worship.
Maabudu ni hali ya kutambua kiundani uungu wake
Worship is to discover deep the meaning, to discover deep of God
na hali ya kuonesha utiifu na heshima mbele za Mungu.
and showing submission and acknowledgement before God.
Amen, amen. Gisi tu Mungu wako na venye alishafanya juu yako.
Just the way God is and what He has done for you.
Wakati ya maabudu ni lazima ujikonsantre, umwambie kama ni wewe tu, hakuna aliye kama na wewe Bwana.
Time for worship, you have to concentrate and tell God that only you.
Amen, amen. Unamtukuza Mungu gisi alivyo Mungu tu, yeye habadiliki, ni yule yule jana na hata milele.
Just praise God the way He is only. He doesn't only He is today, tomorrow, but many people, when it's time to worship, they go into their own things and they forget.
Lakini watu wengi inapofika wakati ya maabudu wanaenda muyabo, wanasahau. Amen, amen.
Hallelujah.
Mungu anatarajia wakati ya maabudu ushuke ndani kabisa, useme na yeye kiundani, uoneshe utiifu na heshima kwake.
God is expecting you to go deep and speak to Him, showing honor and submission to Him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wengine wanakuwa wanajikamata kamata, unakutana wakati ya sifa anakosa mwenye haiko.
Many people, they behave as if they are not there on the time of worship.
Tuko katika neema, hatutakupiga fimbo ama makofi juu sifa ama kuabudu,
We are in the grace. We are not going to beat you up for you to worship God.
lakini walioelewa neema iliyo juu ya maisha yao wataabudu Mungu bila kusukumiwa, watamsifu Mungu maana yeye anastahili.
But those who have the grace will worship God without they will worship Him because He's worthy.
Acha Bwana Mungu atubariki jioni ya leo.
May the Lord bless us tonight.
Neema ya Mungu iwe yote kwa maisha yetu.
May the grace of God be enough in our lives.
Bwana tubariki.
God bless us.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Ndio leo ni siku.